Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kibali hiki ambacho amenipatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka nije tuzungumze ambacho kinahusu ndoa na tendo la ndoa, ndoa na tendo la ndoa. Kama umri wako ni chini ya miaka 18, kipindi hiki hakikuhusu na somo hili sio kwa ajili yako, somo hili sio kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza kutafuta kitu kingine cha kuangalia, unaweza kutafuta kitu kingine cha kuangalia. Kuna kitu ambacho nataka nije tuzungumze kuhusu ndoa na tendo la ndoa, kwa sababu kuna kitu ambacho naona kama vile adui anatuweza, kwa sababu unaona kama vile jamii sijui imekweje. Kwa mfano kuna siku nawe kuingia mtandaoni ninaona kwa dada ambaye anatoa sifa kwamba kuna wanaume ambao wanawake hawatakiwi sijui kuwa na mahusiano nao. Akawataja, akaweka hiyo orodha pale, akaweka orodha ya wanaume ambao wadada hawatakiwi kuwa na mahusiano nao. Kwenye ile orodha aliyoweka sitaki kuisema, lakini nilipo kwenye comment nikaona comment nyingi za wadada wanasema sasa inatakiwa tudeti na wanaume gani, inatakiwa tudeti na wanaume gani? Ndio maswali ambayo wanauliza. Nikaona sasa ukisoma Biblia naona kama vitu NSM, mbona vitu vinakuwa hivi? Yaani wanauliza watadeti na wanaume gani, sio wataolewa na wanaume gani, watadeti na wanaume gani? Kwa hiyo naona tuna haja kubwa wachungaji na walimu na watu wote ambao tayari wamepewa neema ya Mungu kuendelea kufundisha ili kwamba jamii yetu irudi kwenye maadili ambayo labda kuwarudi kwenye neno la Mungu, labda kuwafundisha watu neno la Mungu inasema nini juu ya nini, juu ya habari hizo, juu ya ndoa na tendo nini na tendo la ndoa. Labda watu wanaweza wakarudi wakafahamu kwamba makusudio ya Mungu ilikuwa ni nini, makusudio ya Mungu ilikuwa ni nini kwenye ndoa na tendo la ndoa ilikuwa ni nini. Maana watu wengi hata nini ukisikia hata kwenye maoni ya watu wanasema yani kitu cha kwanza duniani ni pesa. Baada ya pesa ni wanawake. Baada ya pesa ni wanawake. Ukiangalia kweli Mungu alikuwa amedhamiria hilo alipoumba alidhamiria hilo kwamba iseme kwamba watu sasa wawe na juhudi sana kwenye nini, kwenye tendo la ndoa. Maana unakuta hivi sasa ukitaka kupata pesa ya mwanaume, hata kama unatengeneza hata kinywaji chochote kile, tengeneza kinywaji, lakini kwenye kinywaji hicho uite nini, ukipe jina kwamba hiki kinywaji kinakuwezesha kupata nini, kuweza kupata nguvu za kiume. Yani unakuwa na nini, unakuwa una uwezo wa nguvu za kiume. Hapo utapata wanaume wengi wamekuwa watumwa kwenye habari hizo. Lakini ukienda kwenye neno la Mungu, neno la Mungu linasemaje juu ya habari hizo? Neno la Mungu linasemaje juu ya habari hizo? Tukiangalia kwenye kitabu ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura yake ya 7, sura yake ya 7, tuanzie mstari ule wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi kwa habari ya mambo yale mlio andika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa ni kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane. Ina sura kwenye nini? Kwenye mstari wa 5 ambao kuna pointi yangu. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa nini? Kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linasema kuhusu nini? Kuhusu hapa hii ndoa na tendo la ndoa kwamba kwa habari ya zinaa ni vema kila mwanamke, kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe, awe na mume wake mwenyewe. Na kwenye mstari wa 5 ambapo kuna pointi yangu kwamba hapa amesema kwenye sura hii, kwenye mstari huu wa 5 amesema kwamba msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kwa hiyo msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, kwa ajili ya kusali. Yaani msizoee hiyo, yani mpatane kwamba muda huu labda kama ni mke anamhitaji mme asikatae, kwa sababu neno la Mungu imesema msinyimane. Na pia mme akimhitaji mke, mke asikatae, msinyimane. Lakini kwenye kukutana kwenu muwe nini? Muwe na muda wa kusali, muwe na muda wa kusali, kisha mkarejeane tena. Kwa hiyo swali ambalo mtu anaweza akajiuliza, mbona sasa inakuwa kama yani imekuwa kama vile yani mwanaume sio mwanaume tu na mwanamke, yani hivi sasa yani hiki kitu, ili tendo la ndoa yani wamelifanya kama sijui kama nini, yani liweka kuwa kipaumbele sana, lakini najua sio wao, sio wanaume wala sio wanawake ambao wanahamasisha hivi vitu, ni shetani, ili kwamba watu wakose kiasi, watu wakose kiasi. Ndio maana yani mtu akitoka kazini, yani yeye mawazo yake sio kwa kumtafuta Mungu, sio kusoma neno la Mungu, mawazo yake ni tendo la ndoa. Yani iko hivyo. Kama una mke, Biblia imekuruhusu, lakini kama hauna mke haujaruhusiwa. Kama unaona huwezi kujizuia, ni afadhali uoe, uwe na nini? Uwe na mke wako mwenyewe, uwe na mke wako mwenyewe. Kwa hiyo kuna mwongozo ambao Mungu ameutoa juu ya nini? Juu ya ndoa na tendo la ndoa. Kuna mwongozo ambao Mungu ameutoa. Tukianzia nini kwenye ndoa, pale kwenye bustani ya Eden ndio tunaona ndoa ya kwanza. Kwenye bustani ya Eden tunaona ndoa ya kwanza ya ndoa ile ya Adamu na Hawa, ambayo Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya pili mstari wake ni wa 18, ambapo Mungu anasema sura hii ya pili mstari wa 18, ambapo Mungu anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwenye sura ya kwanza mstari ule wa 27 na 28, pale Mungu neno la Mungu anasema kwamba Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume. Mungu akawabariki, akawaambia kwamba nendeni mkazae, mkaongezeke na kuijaza nchi. Kwa hiyo tunaona Mungu ndiyo anakuwa mwanzilishi, amekuwa mwanzilishi wa ndoa. Kwa hiyo sasa baada nini? Baada ya ndoa, baada nini? Baada ya Mungu kuweka nini? Baada ya Mungu kuweka ndoa, akabariki kwamba sasa watu wale Adamu na Hawa waoane, wazae, waongezeke, wazae waongezeke, wazae waongezeke. Tunaona walikutana wakazaa, wakamzaa Kaini na Abili, Kaini na Abili. Lakini hapo kwenye hiyo ndoa kuna kitu ambacho huwa kinaitwa agano. Agano nini? Agano la ndoa. Agano ni makubaliano. Agano ni makubaliano kati ya mwanamume na mwanamke wanapokubaliana na kukutana.